Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, ni kukaribishe katika kipindi maalum kinachoangazia masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Jina langu ni Abdalla Bakari. Nikusihi tuendelee kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati. Nikujuze tu kwamba mwezi huu Tanzania inakwenda kuadhimisha kwa mara ya kwanza siku ya Braille duniani. Sasa kitaifa yanafanyika mkoani Dodoma. Sauti Yetu TV tukaona ni vyema sasa tuje moja kwa moja tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa taasisi ambayo inahusika na masuala mazima ya Braille Tanzania. Yuko hapa, atakwenda kujitambulisha jina na moja kwa moja tutakwenda kusikia kipi wamekiandaa katika kuelekea maadhimisho haya, lakini vitu gani vitakuwepo katika siku hiyo. Naam, habari yako?
Salama kabisa mtangazaji.
Naam.
Naam, kwa majina mimi naitwa Kiongo Itambu Amas, ni mwenyekiti wa Tanzania Association of the Blind, Jumuiya ya Maendeleo ya Wasioona Tanzania, kifupi chake ni TABU au TAB.
Naam, mwenyekiti, hongera sana kwa maadhimisho ya hiki ambayo mmeamua kuileta Dodoma.
Asante sana.
Na lipi limewavutia mpaka kuja Dodoma?
Kimsingi hapa Dodoma tumevutiwa kwa sababu historia inaonyesha mtu wa kwanza kabisa nchini Tanzania kuyatumia maandishi ya Braille alikuwa ni Bwana Paulo ambaye alikuwa anaishi hapa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ina historia ya kipekee katika maisha ya watu wasioona na hasa katika nyanja za kuanza kupata elimu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwanza kuyatumia hayo maandishi ya Braille ambayo tunakwenda kuyaadhimisha sasa kitaifa hapa mkoani Dodoma.
Okay, umezungumzia masuala maandishi ya Braille, lakini mtazamaji anatutazama sasa hivi haelewi maana ya maandishi ya Braille. Hebu tutabanaishe hapo kwamba tupe maana halisi ya maandishi ya Braille ili kila mmoja anatutazama aweze kufahamu zaidi.
Asante. La nianze kidogo kabla ya kusema Braille ni nini, labda nianze kwa nini tunaiazimisha Braille, historia yake ni nini kwa ufupi. Kimsingi maandishi haya yalitokana na bwana mmoja kutoka Ufaransa anaitwa Louis Braille, na chanzo cha kupatikana maandishi haya ya wasioona ilikuwa kwamba bwana yule babake alikuwa ni tajiri, anamiliki kiwanda cha utengenezaji viatu. Sasa bahati mbaya yule mwanae Louis akatobolewa jicho na kitu chenye ncha kali, hali ambayo ikampelekea kuacha kuto kuona. Sasa wazazi wake hawakukaa kimya, wakaamua kumpeleka shuleni. Lakini wakati wanampeleka shuleni, Mheshimiwa Louis Braille alivutiwa sana na nukta za kijeshi ambazo zilikuwa zinatumika na wanajeshi. Kwa hiyo alizichukua zile na kuzigeuza kuwa maandishi ambayo yakamsaidia yeye kusoma na kupata elimu. Lakini kadri ilivyokuwa inaenda, dunia iliyaboresha maandishi mpaka sasa tunayatumia yakiwa yameboreshwa, na duniani kote ndiyo njia pekee ambayo humpa elimu mtu asiyeona na kumfanya ajikomboe kimaisha na kutekeleza majukumu yake ya kitaifa, lakini pia ya kibinafsi.
Okay. Nadhani kwamba ni Tanzania pekee ndio mwaka huu wanaadhimisha maadhimisho ya Braille, si ndio?
Ni nchi zote isipokuwa tarehe rasmi huwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza kila mwaka, ambapo ndio tarehe rasmi ya kuzaliwa Bwana Louis Braille. Kwa hiyo sisi kwa kuwa ni mara ya kwanza na kwa kuwa 2018 Umoja wa Mataifa uliamua kuyaweka kwenye kalenda ya matukio ya kuadhimishwa duniani. Kwa hiyo sisi kwa mara ya kwanza tunayaadhimisha yakiwa sasa Umoja wa Mataifa wanayatambua, lakini tumesogeza mbele kwa sababu ya maandalizi, lakini nafikiri kuanzia miaka ijayo tutakuwa tuna cope na ile tarehe ambayo ni rasmi ya tarehe 4 Januari.
Okay, asante. Sasa tunafahamu kwamba kilele itakuwa tarehe 18 mwezi huu. Labda kipi mmekiandaa kwa ajili ya siku hizo? Maanake mnaanza tarehe 16, 17 na 18. Labda mambo gani yatakuwepo siku hizo tatu?
Naam, kwanza tarehe 16 itakuwa ni siku ya kufika kwa watu wote waliowezeshwa na halmashauri. Na hapa niseme tunaipongeza serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama mpendwa, rais mwenye upole na mama mwenye kutupenda watu wenye ulemavu, maana kila hotuba zake ni lazima atusemee na atuguse. Kwa hiyo tuliomba ofisi ya waziri mkuu kushiriki kutusaidia kuziandikia halmashauri kusafirisha wasioona ili kuweza kushiriki, na tunashukuru hayo yote yameitikiwa. Kwa hiyo tarehe 16 tutaanza kupokea.
Wageni ambao wanatoka kwenye halmashauri mbalimbali. Na tarehe 17 katika ukumbi wa vijana pale Wajenzi Katoliki pale kutakuwa na michezo mbalimbali kwa watoto wa shule, kwa maana kutakuwa na michezo ya golbo, kutakuwa na kuruka kamba, kutakuwa kuna kuvutana kamba, kutakuwa na mashindano ya kuandika na kusoma haya maandishi ya Braille, lakini kutakuwa na maonyesho ya Braille digital. Alafu muda ule ule baadaye tutakuwa na kongamano ambalo litakwenda kutazama mustakabali wa elimu hapa nchini kwetu, kwa maana ya wadau kutoa mada mbalimbali. Tunao wadau ambao watatoa mada hizo ni kama Haki Elimu, CBM, OSHA, Sight Savers na kadhalika na kadhalika. Tunao watu wengi, lakini la kufurahisha pia tunatarajia kuwa na mwenyekiti wa baraza la watu wenye ulemavu Dr. Kija Lucas Luhende ambaye naye pia atakuwepo, na tunategemea kama mipango ikienda sawa, katibu wa TAMISEMI atafungua kongamano, lakini pia tunategemea naibu katibu wa Wizara ya Jamii, Maendeleo, Wanawake na Makundi Maalum pia na watoto atafunga hilo kongamano.
Okay, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kuna michezo itakuwepo, itakuwa inashirikisha wanafunzi.
Ndio.
Labda wanafunzi gani watahusika? Ni wanafunzi wenye ulemavu au
Kimsingi mwenye shughuli ndio huingia katikati kuicheza ngoma yake. Kwa hiyo wacheza ngoma wenyewe watakuwa ni wale wale walengwa, ni wanafunzi kutoka shule ya Hombolo na wanafunzi kutoka shule ya Bwigila, lakini pia tunatarajia hao ndio watafanya michezo, lakini kutakuwa na mialiko ya wanafunzi mbalimbali wakiwepo wa UDOM kwenye kitengo cha elimu maalum, ili na wao kuweza kushiriki, lakini sio kwenye michezo, hao watashiriki kwenye kongamano na kwenye kilele. Lakini pia tuipongeze serikali ya mkoa wa Dodoma, maana ndio ilikubali kuyapokea maadhimisho haya na kuwa wenyeji wa maadhimisho haya na jiji lake kwa ujumla, kwa ushirikiano wanaoendelea kutupa mpaka sasa tunaona asilimia karibia 99 tunaelekea kulikamilisha jambo hili kwa msaada wa mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa ndugu Anthony Mtaka.
Mwenyekiti, wakati tunaelekea kwenye maadhimisho haya ya Braille kitaifa ambayo yanafanyika hapa Dodoma, kumekuwa kuna mitazamo hasi kwa wazazi ambao wakipata mtoto ambaye ana ulemavu kutoona, basi wanaona kama vile hawezi akafanya chochote. Labda wito wako kwa jamii na wazazi ambao wana watoto hao?
Kimsingi ni kwamba ndio maana haya maadhimisho tumeamua sasa kuanza kutembea mkoa hadi mkoa ili kuionyesha picha rasmi ikoje kwa watu wenye ulemavu hususan wasiona. Kwa kweli ukipata mtoto asiona ni neema, wala sio mkosi. Ni mtoto kama mtoto wengine, lakini cha msingi ni kujitoa kumpeleka kupata elimu. Na bahati nzuri elimu siku hizi ni bure. Kwa hiyo na serikali imejitahidi kununua vifaa na kuhakikisha kwamba mazingira wezeshi kwa watoto wasiona na wenye ulemavu yako sawa sawia. Kwa hiyo ni waase jamii na wazazi kwa ujumla kwamba ni lazima mtoto asiyeona au mtoto mwenye ulemavu apelekwe shule ili kumpatia ile haki yake kama binadamu mwingine, kwa sababu haki mojawapo katika haki za kibinadamu mojawapo ni mtu kupata elimu na utu wake kuheshimiwa pia. Na mimi ninaona kabisa ukimpeleka mlemavu shuleni hususani asiona, kwanza utakuwa umeuheshimu utu wake, lakini pili utakuwa umejali ile haki yake ya kupata elimu. Tunazo mifano mbalimbali. Leo tuna naibu katibu katika Wizara ya Jamii ya Maendeleo, Watoto, Wanawake na Makundi Maalum. Ni mtu asiyeona, sio huyo tu. Katika serikali tunao watu wengi, kuna maprofesa, kuna Profesa Bagandashwa, kuna madokta, kuna Dr. Lucas Kija Luhende, kuna Dr. Mgumba na watu kadhalika na kadhalika, na wengi wako serikalini pia wanafanya kazi, na wako wengine nje ya serikali kwenye sekta binafsi bado wanafanya kazi kwa kupitia haya maandishi ya nukta nundu baada ya kupelekwa shule, au maandishi ya Braille baada ya kupelekwa shule na kupata elimu, na sasa wanalichangia pato la taifa na kukuza vipato vyao wenyewe kama wao.
Basi nikushukuru mwenyekiti, nikutakie maandalizi mema ya siku ya Braille.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Labda tuwaalike wana Dodoma wote, wilaya ya Bahi, sijui Kibaigwa na viunga vyake vyote, tunawaalika tarehe kuanzia kilele kitakuwa ni tarehe 18 mwezi wa tisa, mwezi huu wa pili samahani, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo tuwakaribishe. Hakuna kiingilio, kiingilio ni mguu wako tu katika ukumbi wa vijana pale hapo Katoliki Wajenzi. Asanteni.
Mtazamaji, kama ambavyo umetoka kumtazama mwenyekiti ambaye ndo mratibu wa shughuli hii moja kwa moja ya maadhimisho haya ya Braille, na sisi kama Sauti Yetu TV tutaendelea kuwa nawe mwanzo mpaka mwisho mpaka pale kilele hiki ambapo ni tarehe 18. Nikusihi tuendelee kusubscribe katika chaneli yetu ya Sauti Yetu TV, lakini Instagram vile vile Sauti Yetu TV. Usisahau kulike na kucomment, lakini vile vile na kutufollow. Jina langu Abdalla Bakari, kwa heri na asante.